بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia ashukuru, kurudisha shukurani. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Wapenzi katika imani, ashukuru, kurudisha shukurani ni miongoni mwa ibada kubwa ambazo kwamba walikuwa wakizifanya watu wema waliopita, wakiwepo mitume, wakiwepo manabii na wakiwepo watu wema ambao waliotangulia, kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Qur'an kupitia aya mbalimbali. Aya hizo zimethibitisha kwamba hii ni ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe utarudisha shukurani kwa neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyokujalia nayo, ama utarudisha shukurani kwa kupitia neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomruzuku kiumbe chake katika ulimwengu huu, kisha alafu kiumbe kile kikaweza kukusaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu jalla wa ala, amesema mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu. Ashukuru, anajaribu kuifafanua na kuibainisha na kuiweka wazi ashukuru, kurudisha shukurani, nini maana yake? Dhuhuru athari ni'mati llahi, ni kudhihiri, ni kuonekana athari ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani abdihi, kupitia ulimi wa kiumbe chake. Thanaan wa i'tirafan, kurudisha sifa ya neema ile kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujua ya kwamba neema hii sio mwingine aliyonipa ni Allah jalla fi'ula. Wa qalbihi shuhudan wa mahabbatan, na moyo wake ikiwa unashuhudia, unakiri ya kwamba hii ni neema ya Allah jalla fi'ula, na moyo ukiwa na mapenzi na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala jawarihihi inqiyadan wa ta'atan, na kupitia viumbe au kupitia viungo vya kiumbe huyo kwenda kuidhihirisha neema ile kwa kupitia matendo na kwa kupitia maneno na kunyenyekea kwa neema aliyopewa na Allah jalla fi'ula. Haya maneno nenda kwenye kitabu Madariju Salikina libni al-Qayyim, mujalladi wa pili, yani kitabu nambari 2, ukurasa 244, utakwenda kuyapata maneno haya. Akhil mu'min, ndugu yangu Muislamu, la tastati'u an ta'budu Allaha haqqa ibadati, huwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwabudu, illa an tashkurahu, isipokuwa lazima uwe na sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, washkuru lillahi, enyi viumbe vyangu, enyi wanadamu, rudisheni shukurani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi hakika yake Allah jalla fi'ula munamuabudu na kumfanyia ibada. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwenye maneno yake matukufu ya kwamba ili mimi na wewe tuweze kumcha Allah inavyotakiwa, tuwe na sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula. Tukiwa na sifa ya aina hiyo, basi ndipo tutakuwa tuna uwezo mkubwa wa kumwabudu Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratul Baqara aya 172. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbuka pindi aliposema Mola wenu mlezi, la in shakartum, pindi mtakaporudisha shukurani kwa Allah, pindi mtakapokuwa na sifa ya kushukuru kwa Allah jalla fi'ula, la azidannakum, Allah anasema hakika nitawazidishieni. Ikiwa sisi viumbe vya Allah jalla fi'ula tutakuwa na sifa ya kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula kupitia neema ambazo Allah jalla fi'ula ametupa, Allah anachukua ahadi ya kwamba kupitia zile neema alizotupa tukashukuru, basi atatuongezea neema nyingine kinyume na zile. Lakini Allah jalla fi'ula akasema, wala in kafartum, na pindi mtakapozikufuru hizo neema. Allah amekupa neema ukenda kuikufuru neema aliyokupa Allah jalla fi'ula, Allah anasema inna adhabi la shadid, hakika ya adhabu yangu ni kali, hakika ya adhabu yangu ni nzito. Maana yake sitokuacha kwa neema niliyokupa ukashindwa kurudisha shukurani kwangu siku ya Kiyama, lazima nitakwenda kukusweka ndani ya moto wa Jahannam. Haya ni maneno ya Allah jalla fi'ula. Kaangalia Suratu Ibrahim aya nambari 7.
Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, ashukuru dalilun ala anna al-abda radin an rabbih, kushukuru ni dalili juu ya huyu mwanadamu ya kwamba yuko radhi kutoka kwa Mola wake mlezi kwa yale ambayo anayoyapata mwanadamu yule. Baada ya kuyapata akarudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula. Hii ni dalili huyu mwanadamu anayaridhia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayompa. Fashukuru hayatul qalbi, kushukuru ndiyo uhai wa moyo wa mwanadamu. Washukuru, na kushukuru, qaidu ni'amil mawjudati, ni kuweza kuhifadhi zile neema ambazo kwamba zipo. Ukiwa na sifa ya kushukuru, baada ya Allah kukupa neema fulani, baada ya kupewa neema ile ukamshukuru Allah jalla fi ula kwamba yeye ndio alionipa neema kama hii, basi ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanapelekea kuihifadhi ile neema ambayo kwamba Allah aliyokupa isikukimbie. Wasaidu ni'amil mafqudati, lakini pia ni miongoni mwa mambo ya kuweza kuletewa zile neema ambazo kwamba haunazo, ambazo haujazipata. Hii ni miongoni mwa hikma ya kule kushukuru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa misdaqu dhalik, na kuyasadikisha hayo, fakad thabata fi hadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukia, amesema inna thalathata nafarin, hakika ya watu watatu, fi bani Israila, katika kizazi cha Bani Israil. Najaribu kuonyesha ya kwamba unapoishukuru neema aliyokupa Allah jalla fi ula ni miongoni mwa sababu ya kuitunza na kuihifadhi ile neema isikimbie, lakini vile vile ni miongoni mwa sababu za kukuletea zile neema nyingine ambazo Allah hajakupa ili akupe. Kinyume chake, utakapokwenda na kukufuru, Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua ile neema yake na kuiondoa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawazungumzia watu watatu min bani Israil, kutokamana na kizazi cha Bani Israil. Abarasa, wa kwanza alikuwa ni mtu mwenye ukoma, yani mwenye ugonjwa wa ngozi. Wa aqraa, na wa pili alikuwa na kipara, yani kichwa chake alikuwa hakimei nywele. Wa a'ma, na mtu wa tatu alikuwa ni kipofu, maana yake alikuwa haoni. Ametumwa na Allah jalla fi'ula, amekuja kwa umbile la kibinadamu. Allah amemleta malaika yule kwa sura ya kibinadamu, lengo ili awape mtihani watu watatu hawa. Sasa akamjia yule mgonjwa wa ngozi mwenye ukoma, faqala, akasema malaika yule, ayu shay'in ahabbu ilaika, ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwako wewe? Anamwambia mgonjwa wa ngozi. Qala, akasema yule mgonjwa wa ngozi, launun hasanu, nahitaji nipate rangi nzuri. Kila mmoja anafahamu yule mwenye ugonjwa wa ukoma huwa ana weupe fulani kwa kupitia maradhi yale. Kwa hiyo sio rangi yake ambayo ni ya asili. Ikiwa yeye ni mweusi atakuwa mweupe, na ikiwa ni mweupe atakuwa zaidi ya weupe ambao ni wa maradhi. Sasa alipoulizwa na huyu bwana, kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwako wewe, huyu bwana akasema launu na hasanu, mimi nahitaji nipate rangi nzuri. Wajildun hasanun, na niwe na ngozi nzuri, yani niondokwe na ngozi ya aina hii ya ugonjwa. Kad kadharani nnasu, hakika wamenidharau watu. Famasahahu fadhahaba, huyu malaika akaweza kumpakusa na ikawa yale maradhi ni yenye kuondoka. Wa utiya launan hasanan, na akapewa rangi nzuri, wa jildan hasanan, na ngozi ambayo ni nzuri. Kwa ufupi, yale maradhi ikawa yamemuondokea, hana tena maradhi ya ugonjwa wa ngozi, ngozi yake iko salama na rangi imekuwa ni nzuri bwana kama yule. Faqala, akasema yule malaika, ayul mali ahabu ilaika, ni mali gani ambayo pia unaipenda zaidi kwako wewe? Hii ni golden chance. Ikiwa mtu anataka kukupa neema alafu anakuuliza kama hivyo, wewe unatarajia nini? Hii ni nafasi ya dhahabu, huwezi kuipoteza. Huyu bwana alipoulizwa ni mali gani ambayo inapendeza zaidi kwako wewe, qala, akasema al-ibilu, mimi nahitaji niwe na ngamia. Watu wa zamani alikuwa mambo ya magari hakuna shekhe, viwanda hivi hakuna shekhe. Masala ya zamani ni mifugo na ukulima tu. Sasa akasema anahitaji ngamia. Fa'utiya naqatan usharaa, huyu bwana akapewa ngamia ambao ni wajawazito, yani wakiwa wana mimba. Faqala, akasema yule malaika, yubaraku laka fiha, ubarikiwe mali hii na Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Kisha yule malaika yule akashika njia na akaondoka. Jamaa akiwa amepata rangi nzuri, amepata ngozi nzuri na amepata mali ambao ni ngamia. Wa atal aqra, akamjia mtu wa pili ambaye ni mtu mwenye kipara, hamei nywele. Huyu asli yake ni kipara, hamei nywele. Na kila mmoja anafahamu shekhe, nywele ni urembo shekhe. Sasa mtu anapokuwa kakosa nywele ni mtihani, na lau kama ni yule mwenye kipara hapa katikati, chunguza, mara nyingi huwa haweki nywele, huwa saa zote ananyoa kipara. Kwa sababu gani? Sehemu hii ilingane na sehemu nyingine, ndiyo maana yake. Sasa huyu malaika akamjia huyu kipara, faqala, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaik, ni kitu gani ambacho kinapendeza zaidi kwako wewe? Yaani kitu gani ambacho unakipenda wewe? Qala, huyu bwana akasema sha'arun hasanun, nahitaji nywele nzuri, nahitaji nywele nzuri. Wayadhhabu hadha anni, na huu ugonjwa wa kipara uniondokee mimi. Kad kadharani nnasu, hakika watu wamenidharau kwa ugonjwa wangu huu wa kutokumea nywele. Famasahahu, na yeye akampakusa namna hii. Fadhahaba, yale maradhi yakaondoka. Kwa maana hiyo akafanya nini? Akamea nywele kama zile. Wa utiya sha'ran hasanan, na akapewa nywele nzuri. Qala, akasema yule malaika, fa ayul mali ahabu ilaik, na ni mali gani ambayo inapendeza zaidi kwako wewe? Qala, akasema huyu alikuwa na ugonjwa wa kipara, albaqaru, mali ninayoihitaji mimi nahitaji ng'ombe. Faatahu baqaratan hamilan, na yeye akapewa ng'ombe waliokuwa na mimba. Waqala, akasema yule malaika, yubaraku laka fiha, ubarikiwe ndani ya mali hiyo na Allah jalla fiula. Kwa maana hiyo akafanya nini? Akaondoka, kapata nywele nzuri na kapata mali, ameondoka kwenye ufukara. Wa ata al-a'ma, na akamjia kipofu yule ambaye aliyekuwa haoni. Faqala, akasema yule malaika, ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani ambacho kinapendeza kwako wewe kipofu? Qala, akasema yaruddu Allahu ilayya basari, nachokipenda zaidi kwangu mimi Allah anirudishie macho yangu, Allah anirudishie macho yangu. Fa ubsiru bihi nnasu, lengo langu ili niweze kuyatumia macho hayo kwa kuwaonea watu, bimaana niwe nitawaona watu. Famasahahu, akampakusa kwenye yale macho yake.
Faradda Allahu basarahu, Mwenyezi Mungu akamrudishia macho, ikawa ina maana anaona sasa, katoka kwenye upofu. Qala, akasema yule malaika, fa ayul mali ahabbu ilaik, haya ni mali gani ambayo unaipenda zaidi kwako wewe? Qala, akasema kipofu, alghanamu, mali ninayoipenda mimi ni mbuzi. Yule ngamia, huyu ng'ombe, na huyu naye mbuzi. Faatahu shatan walidan, akapewa mbuzi ambao kwamba tayari waliozaa. Faantaja hadhani, huyu naye kwa kukutana na huyu wakazaliwa. Wawalada hadha, huyu naye pia akazaa na kuzalisha yule. Fakana lihadha wadin min ibilin, huyu akawa yupo na kizizi cha ngamia. Walihadha wadin min baqari, na huyu naye yuko na kizizi cha ng'ombe. Walihadha wadin min ghanamin, na huyu naye ana kizizi cha mbuzi. Washakuwa sasa ni matajiri tena. Sasa tuangalie kitu gani ambacho kwamba kilichotokea baada ya watu watatu hawa kupewa mali na kuondolewa yale maradhi ambayo waliokuwa nayo. Yule malaika akamjia mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni nani? Mgonjwa wa ngozi. Kaja katika hali yake yeye, kajigeuza kama mfano alivyomuona yule, akahitaji msaada asaidiwe, na yeye akaja katika hali ile akimwambia ya kwamba mimi ni msafiri, safari yangu imekomea hapa, kama sio Mwenyezi Mungu kisha wewe kunisaidia, basi nitashindwa mimi kuendelea na safari yangu. Mgonjwa wa ngozi akamwambia, neema ni nyingi bwana, sio hii tu uloiona hapa. Ndivyo anavyomaanisha. Kama ni neema ni nyingi, ina maana ya kwamba kaangalie kwengine ukaombe, kama wanavyofanya baadhi ya matajiri leo. Huyu bwana akamkumbusha, hivi wewe ukuwa mgonjwa wa ngozi wewe, kisha alafu Mwenyezi Mungu akakupa rangi nzuri na ngozi nzuri, wewe haukuwa fukara na masikini wewe, Allah akakupa ngamia. Nini wewe? Mali hii nimerithi kutoka kwa mababu zangu bwana. Subhanallah, ona balaa hiyo. Yule bwana akamwambia, kama kweli unaongea uongo wewe, Allah akurudishe kama ulivyokuwa. Pale pale ngamia wakapotea. Pale pale akarudi tena hali ya kuwa ni mgonjwa wa ngozi, fukara, duni, masikini. Malaika yule akaondoka, akaenda kwa mtu wa pili, Al-Aqra, ambaye alikuwa na kipara. Akaenda kwa staili ile ile kwamba ana kipara, ni masikini, fukara, anahitaji msaada asaidiwe. Akamwambia kama alivyomwambia yule mgonjwa wa ngozi, na yeye akamwambia neema ni nyingi bwana, ina maana nenda pembeni ukaombe huko. Akamkumbusha, hivi wewe ukuwa na kipara Mungu akakupa nywele? Hivi wewe haukuwa fukara wewe Mungu akakupa ng'ombe? Asema nini bwana? Ng'ombe hawa nimewapata kutoka kwa mababu zangu. Subhanallah. Akamwambia, kama unazungumza uongo, Allah akurudishe kama ulivyokuwa. Pale pale ng'ombe zikapotea, akapewa upara kama kawaida. Malaika yule akaondoka, akaenda kwa mtu wa tatu, manhu al-a'ma, kipofu. Akaenda akamwambia maneno kama yale aliyowaambia wale wawili. Baada ya kumwambia yale maneno, anahitaji msaada, yule bwana akamkumbusha, akamwambia, siyo yule malaika, huyu kipofu Akamkumbusha yule malaika, hali ya kuwa hajui kama huyu ni malaika. Awali nilikuwa sina macho, sioni, kisha nilikuwa mimi ni fukara masikini, Allah akanipa uwezo, ndio huu, ingia, chagua unachotaka uchukue na ushike safari yako. Allahu akbar. Malaika yule akamwambia, sina haja ya kuchukua mali yako wala macho yako, kwamba huu ulikuwa ni mtihani kutoka kwa Allah. Wenzako wawili wamefeli, lakini wewe umefaulu. Yule bwana akabaki na macho yake salama na akabaki na utajiri wa mbuzi, ikawa malaika yule ni mwenye kuondoka. Hadithi, wapenzi katika imani, ni sahihi, imepokewa nambari 346. Muslim kaipokea kwa nambari 2964. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2052. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, limadha, ni kwa nini faza al-a'ma, alifaulu huyu kipofu, min hadha al-ikhtibar, kutokamana na mtihani huu. Kwa nini alifaulu huyu kipofu? Liannahu wujida minhu arkanu thalathatin min ashukri, ni kwa sababu zimepatikaniwa kwake nguzo tatu za kushukuru. Kushukuru, wapenzi katika imani, kuna nguzo hizi tatu. Sio useme tu alhamdulillah, maana watu ndio wanajua kushukuru ni hivyo alhamdulillah. Maana mpaka kuna bid'a watu wanaifanya, ikiwa mtu anakula vile ameshiba alafu akateuka wamsikia sema alhamdulillah. Hadithi ya babu yako gani? Hakuna. Tafuta mpaka uingie chini ya mvungu uipate. Sasa huku kushukuru kuna nguzo tatu ndio zilompelekea huyu kipofu mpaka kufaulu na kufuzu ule mtihani. Nguzo ya kwanza ni hii, al-i'tirafu bin-ni'ami, alijua ya kwamba hii ni neema. Yale macho aliyopewa na Allah, ule utajiri aliyopewa na Allah, kwanza alijua hii ni neema. Batinan, ndani ya moyo wake alikiri kwamba hii ni neema. Ma mahabbati lmun'imi, pamoja na kumpenda yule aliyemneemesha ambaye ni nani? Allah jalla fi ula. Lakini leo Allah katuneemesha neema ngapi, Sheikh? Neema nyingi. Chukua neema ya kwanza tu ya macho. Ushawahi kupita ndugu yangu katika imani ukamwona yule kipofu anavyopata shida kuvuka ile barabara pale, akiwa ameshika mti ama kigongo, mwisho atokee msamaria mwema amsaidie amvukishe barabara kama ile. Ushawahi kumuona yule kipofu ukaweza kumshukuru Allah kwa neema ya macho aliyokupa wewe akamnyima yule? Alhamdulillahi alladhi btalahu wa afani wa faddalani ala kathirin min khalqi. Ushawahi kurudisha shukurani kwa Allah kukupa wewe macho akamnyima yule macho akakufanya bora kuliko viumbe vingine? Hakuna. Bali leo mtu anapochomwa na kitu kwenye jicho, jicho ikawa limetoboka na kupasuka, anahangaika kila aina ya hospitali, anatafuta neema ya jicho alirudishe. Mwisho anawekewa jicho sijui la kondoo la mbuzi, na mbali na hapo lazima atatoa fedha ili kuwekewa. Leo neema ya macho ambayo Allah amekupa hakuna hata siku umeishukuru. Leo tunashindwa mpaka na wanyama wanarudisha shukurani kwa Allah na wale wanaowalea. Natoa mfano mmoja tu au miwili tu. Yule mbwa ambaye uko naye ndani ya nyumba, kama wewe ufugi mbwa basi hauna mali ya kuhifadhiwa, lakini kuna wale wenye kufuga mbwa ambao ni maaskari wao. Wakati yule mbwa anapokuwa analetewa chakula kila mara na yule mwenye mbwa yule, muangalie yule mbwa wakati analetwa ale kile chakula, anapomuona yule mwenye kumpa chakula huwa anafanya nini? Anatikisa mkia.
Maana yake anafurahi yule ambaye mwenye kunilisha leo amefanya nini? Amekuja kunipa ile neema ya chakula. Wewe umekula vyakula vingapi vya Allah jalla fi ula na haujarudisha shukurani kwake? Umekula vitu vingapi vya Allah? Sasa yule kipofu cha kwanza alijua hii ni neema yatoka kwa Allah jalla fi ula. Thania, nguzo ya pili ambayo ilipatikana kwa kipofu yule, atahaduthu biha, ni kuonekana na kudhihirika ile neema kwa yule kipofu dhahiran, ikiwa inaonekana na kuizungumzia ile neema kama alivyosema awali, nilikuwa kipofu, Allah akanipa macho, nilikuwa fukara, Allah akanipa utajiri. Kaidhihirisha neema ya Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema ya Allah izungumzie, idhihirishe kwamba hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amenipa. Ma'a thanai ala Allah, pamoja na kurudisha sifa nyingi kwa Allah jalla fi ula. Hii ni nguzo ya pili. Lakini nguzo ya tatu, sarfuha fi ta'ati llah, aliweza kuitoa ile neema aliyopewa na Allah katika njia ya Allah jalla fi ula. Yule aliyekuja ni fukara, ni masikini, lakini sio kama tunavyoelewa, bali alikuwa ni mtihani. Yule ni malaika, malaika hawali wala hawanywi, shekhe, lakini ni mtihani tu alikuwa ameuleta pale. Moja kwa moja akamwambia, bwana, mimi niko tayari, ingia, chagua mbuzi yoyote unayomtaka na uondoke naye, mimi sina tatizo kama. Kwa hiyo aliamua kuitoa ile neema kwenye njia ya Allah jalla fi ula wa mardatihi, na akiwa moja kwa moja ameridhia kwamba hii ni neema ya Allah, anaitoa kwa moyo mkunjufu na safi. Wajitinabi maasihi, na akaamua kujiweka mbali na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni neema ngapi ambazo Allah ametupa twaziasi? Chukua mfano tu, neema ya ulimi. Huu ulimi ni wangapi Allah amewanyima ulimi? Na haina maana ya kwamba umekatwa haupo ndani ya mdomo, la, ulimi ule upo ndani ya mdomo kama ulivyokuwa wa kwako, lakini Allah amemnyima matamshi, hawezi kuongea, hawezi kutamka. Lakini Allah amekupa neema ya ulimi, unaongea unalotaka. Ulikaa ukafikiria wewe hii ni neema kutoka kwa Allah jalla fi ula? Ulikaa ukafikiria hilo hata siku moja? Na ulijua ni jinsi gani anavyoumia yule ambaye hawezi kuzungumza, mpaka ushindwe kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula? Lakini leo neema hii ya ulimi, angalia tunavyoiasia Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimi, matusi yapo ndani. Ulimi, umbea uko ndani. Ulimi, usengenyaji uko ndani. Ulimi, uongo uko ndani. Ulimi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno mazito sana wakati mmoja, akasema, yule ambaye ataamua kunilindia na kunichungia na kunihifadhia kiungo cha ulimi pamoja na tupu yake, adhamanu lahu aljanna, na mdhamini huyo ni peponi, gate pass ipo ya kwenda peponi. Lakini leo watu wamesahau uchi aliyokuwa nao ni neema. Ni wangapi leo wanazaliwa hawana sehemu za siri, wanahangaika, wanatafutiwa madaktari, maspecialisti wa hapa na pale, ili mradi mtu aende choo kwa njia salama. Ni wangapi leo? Lakini leo wewe mzee, ukishakula ukishiba, kidume unakwenda kujikunja chooni, unaachia mizigo. Kuna mwenzako anashindwa kwenda kwa njia salama, anatumia mpira sasa hospitali. Kuna mwenzako sasa hivi anashindwa kupitia njia sahihi ya kulia chakula, anatumia mipira. Kuna mwenzako leo anashindwa kupumua hewa safi ya Allah, anatumia vifaa vya hospitalini. Ushawahi kuishukuru hiyo neema hata siku moja? Wapenzi katika imani, thumma latusalunna Yaumaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kupitia neema ambazo Allah jalla fi ula ametupa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.